Na ndio maana katika mambo yote, angalia Jabir radhiallahu ta'ala anhu, hadithi ya Jabir bila shaka, ile hadithi ya istikhara, anasema Mtume, anasema allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-istikhara fi al-umuri kulliha kama yuallimuna as-surata min al-Quran, au allamana Rasulullah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuallimuna al-istikharata fi al-umur kama yuallimuna as-surata min al-Quran. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitufundisha sisi kutaka kheri, kuomba kheri kwa Allah tabaraka wa taala, sio kumuomba ushauri, kuomba kheri Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo kama anavyotufundisha sura katika Qur'an. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha hamma ahadukum amra, anapokuwa amelikusudia mmoja wenu jambo, faliyarka rak'atayn min ghairi alfariida, basi na swali rakaa mbili ambazo si za faradhi. Asimame aswali rakaa mbili ambazo si za faradhi. Kisha ukiswali rakaa mbili useme maneno haya: Allahumma inni astakhiruka biilmik wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika al'azim. Kisha swali, unataka kufanya jambo kubwa, wewe wataka kuoa, ushalenga mahali fulani, au wewe binti wataka kuolewa, ashakulenga mtu fulani amekuja kwako, au wewe walii wataka kuozesha binti yako na ushalenga mahali fulani, je, nikubali nisikubali? Niingie kwenye jambo hili nisiingie? Basi swali rakaa mbili, kisha mwambie Allah tabaraka wa taala maneno haya baada ya kuswali kwako: ewe Allah, Allahumma, ewe Allah, inni astakhiruka biilmik, mimi nakuomba kheri wewe kwa sababu ya ilmu yako, wa astaqdiruka biqudratik, na ninakuomba uwezo wewe Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya uwezo wako, wa as'aluka min fadlika alazim, na ninakuomba katika fadhila zako zilizokuwa kubwa. Innaka taqdiru wala aqdir wa ta'lam wala a'lam wa anta 'allamul ghuyub, na wewe unajua, unaweza, mimi siwezi. Wewe unajua, mimi sijui. Nimeelezwa tu habari za juu juu tu za dhahir, wewe lakini ndio unajua undani wa huyu mtu au wa jambo hili, wajua ya Rabbi. Wa anta allamul ghuyub, na wewe ni mjuzi mno wa mambo ya siri. Watakiwa uombe dua, uombe kheri unapotaka kuliendea jambo, lakini usilazimishe, usiforce kwamba lazima hapa, lazima iwe hivi mpaka mwisho. Ukishakwama ndio umwachia Allah jalla wa ala. La, idha hamma ahadukum al-amr, anapolikusudia mmoja wenu jambo, kwa sababu suala la ndoa ukiliingia, umeingia katika mtego mmoja mzito sana, inaweza kukuharibia maisha yako yote, ukayachukia maisha, ukaingia katika mtihani, ukapinduka kwenye hali ulionao, ukapinduka upande wa pili, ukaanguka, ukafeli, ukaacha dini na ukaacha kila kitu, pengine ukagombana na familia yako, ukatengana nayo kwa sababu ya suala la ndoa. Sasa lazima jambo hili ulifanye. Huo ndio utaratibu katika Uislamu, na jambo hili atakiwa alifanya kila mtu. Si kwamba unataka kufanya jambo hili ukamwite shekhe. Sasa shekhe, naomba uje unitilie dua ya istikhara. Shekhe akwambia lete kuku, lete hivi, lete kile. Hakuna mambo hayo. Hizi ni katika adhiya ambazo kila Muislamu atakiwa azijue. Wataka kufanya biashara fulani, ufanye istikhara. Wataka kufanya ushirika na mtu fulani katika jambo, fanya istikhara. Wataka kupeleka kitu fulani mahali, fanya istikhara. Hivi ndivyo alivyowafunza Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba zake, na ndio tufunzwa sisi watu wa umma wake. Lakini kwa kuwa sisi tumejiweka mbali na mafunzo ya dini, haya mambo hatuyafanyi, ndio tuingie kwenye matatizo. Twapeleka tu mambo tunavyofikiria sisi, tunavyoona sisi. Ushapata jambo hilo tayari, wapeleka Wataka ushauri tena, pengine watu waovu kabisa ndio wanataka ushauri wewe. La, fanya istikhara kwa Allah subhanahu wa ta'ala, livutie subira jambo, taka ushauri kwa watu, hasa uqala, watu waliokuwa na akili, watu wenye dini, watu wenye akhlaq, watake ushauri katika jambo lako. Alafu sasa toa maamuzi, usikurupuke katika maamuzi unataka kuyafanya. Hivi ndivyo wanavyotakiwa. Kwa hiyo katika jambo hili la ndoa, kwa kuwa ni jambo kubwa, taratibu kama hizi lazima zifanyike katika kunusuru hii hali, kwa sababu wamchukua binti yako wamkabidhi mtu, dhahiri yake unavyomuona salah, lakini pengine ni mtu mbaya kabisa, binti yako akaingia mahali pabaya, au kama ni kijana wako akaingia mahali pabaya kabisa, jambo lake likaharibika. Kwa hiyo hutakiwi kukurupuka katika mambo. Kwa hiyo ukishaswali istikhara, alhamdulillah, hakuna masala kwamba utaoteshwa sio vitu gani. La, kama ni jambo la kheri na wewe umeomba kwa ikhlas, Allah atalifanyia wepesi. Fa in kana hadha al-amr khayrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, katika dua inaendelea hivyo, faqduruhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Allah, ili jambo ikiwa jambo hili usipataja haja yako pale, mimi kumuoa fulani, au kama ni binti mimi kuolewa na fulani, ikiwa jambo hili ni kheri, wamtaja au wataja ile haja, ni kheri kwangu mimi katika maisha yangu, katika dini yangu na maisha yangu na mwisho wa jambo langu, basi Allah likadirie hilo kwangu na lifanye jepesi hilo kwangu na nibariki ndani yake. Na ikiwa jambo hili ni shari kwangu katika dini yangu na maisha yangu na mwisho wa jambo langu, fasrifu anni wasrifni anhu, nipondoshe mimi, niepushe mimi jambo hili, niepushie jambo hilo na hilo liepushe na mimi. Kisha sema thumma qdur li alkhaira haythu kana thumma raddini bihi, kisha unikadirie mimi khairi popote itakapokuwa na uniridhie mimi katika hilo, kwa hilo. Kwa hiyo ukiangalia tayari wewe ushajisalimisha moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo liacha kwake. Kama ni kheri na wewe umeomba kwa ikhlasi na kwa ukweli kabisa,